Fresh. Oh, dada yake. Fresh. Sister, habari yako?
Safi, mambo.
Mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari tu kama unavyoona.
Shabiki wa Pamba Jiji.
Mimi Pamba mwenyewe tena sio kukodiwa. Original mwenyewe.
Hujakodiwa kweli wewe?
Najivunia kuwa na Pamba FC kwa sababu mimi ndo mwana Mwanza mwenyewe. Alafu siogopi.
Umetoka Mwanza?
Yaani siogopi. Siogopi kwa sababu huyo Yanga amecheza ligi miaka nenda rudi. Kwa hiyo Pamba ndo anajitafuta, kwa hiyo haina shida. Tutafanya vizuri huko mbele.
Sasa uogopi nini?
Yaani hatuogopi wowote wale watakaokuja kwa sababu sisi ndo mashabiki wa Pamba, hatuna hofu, hatuna uoga.
Kipigo cha leo mmelizika nacho?
Hapana, Simba ni timu kubwa, alifungwa na Yanga goli 5-0. So sioni shida kama kwa Pamba kuna shida kufungwa. Kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kushinda. Kwa hiyo ndo mpira.
Lakini wakati tunakuja ulikuwa na akili hiyo.
Mimi? Mimi nilijua Pamba atashinda kwa sababu ni timu yangu.
Confidence iko wapi?
Yaani Kwa kweli ukiniwekea Yanga na kifo, nachagua kufa kuliko kuishabikia Yanga. Asante.
Huwezi kushabikia Yanga?
Siwezi.
Unaweza kushabikia nini?
Nashabikia Pamba peke yake.
So
Yaani si ndo timu yangu nayoipenda.
Timu gani nyingine kikiwa na Yanga unaenda timu nyingine?
Timu nyingine sijajua, tabaki Pamba kwa sababu naipenda.
Mnyama na Yanga.
Mnyama na Yanga nitahamia mnyama. Ila sio Yanga. Yaani mimi Yanga nakufa, bora nife nabaki Pamba FC peke yake na mnyama.
Akicheza mnyama na Yanga, akicheza mnyama na Pamba inakuwaje?
Baki Pamba kwa sababu ni ya nyumbani kwetu. Mkasa kwao mtumwa.
Akicheza Pamba na Yanga.
Akicheza Pamba na Yanga?
Upo Pamba.
Pamba nipo mimi, Yanga kazi gani babu?
Mbona kama unaonekana mnyama?
Nani mimi? Mimi mnyama na Pamba. Kuna timu gani duniani hapa zilizobaki ni Pamba na Simba Sports Club.
Unateseka na mengi.
Siteseki na mengi, niko vizuri. Nitajipanga tu. Yaani swala la Pamba ni swala la muda. Ni swala la muda kidogo sana. Yes.
Unaona wapi Yanga msimu huu?
Yanga haina chochote bwana, wanabebwa bebwa tu hapo, hawana lolote la maana. Mara offside, mara nini, mara kadi nyekundu, hawana lolote hao bwana. Usinitajie Yanga, mimi unanitoa kwenye mudi babu.
Tarehe 19, tarehe 19 kuna mechi.
Mimi namuua huyo, hana lolote mbele yangu. Mtoto siku zote lazima alale na Pampers. Mimi ndo baba yake. Kwa hiyo tarehe 19 namuua. Kindaki daki.
Unamuua nani sasa?
Tupinge. Namuua huyo Yanga.
Tupinge.
Tafute.
Unaamini kwamba Yanga atoki?
Jeuri una.
Yanga atoki, ana kitu gani cha maana? Wachezaji wenyewe wote wamechoka wale. Wazee watupu.
Unaamini Simba itashinda?
Naamini na watoto wadogo balee, yani wana watoto balee wale Wameshakuwa vizuri.
Wadogo.
Kwa hiyo sina mashaka.
Bwana hamjatoboa
Kwa hiyo pia naiombea Pamba itaendelea kufanya vizuri inshallah kwa kudura za Mwenyezi Mungu. Huu ni mpira. Au unasemaje?
Simba.
Simba yangu iko vizuri. Nawatakia kila la heri inshallah. Kwa hiyo
Kwema?
Kwema kabisa. Nataka niseme kwamba wachezaji wa Yanga, Makoro Ubaya Ubwela walikuwa wamewafunga miguu yao. Sasa nimefungua miguu. Mzize alikuwa amefungwa miguu, walikuwa wamewafunga miguu. Sasa nimewafungua kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo da Yanga Afrika itakuwa inafunga goli kuanzia 4 na kuendelea. Sio kama umeelewa hapo? Makoro walichokifanya wameenda kwa waganga wakafunga miguu. Ndio maana tulikuwa tunafunga goli hili mmoja. Sasa kuanzia sasa timu yoyote itojitokeza Tanzania kokote pale da Yanga Afrika inaanzia 4 kuendelea. Wana Yanga oye! Yanga oye! Kingine nataka nitoe taarifa kama Baba Rabiat, klabu bingwa, timu yoyote itojitokeza, iwe Mamelodi Sundowns hadi ndani, timu yoyote itojitokeza tunaipididi. Timu yoyote, narudia tena. Narudia tena. Sasa hivi Aziz Ki, sio Aziz Ki, ni Pididi. Aucho ni Pididi. Wachezaji wa Yanga wote ni mapididi. Tunabutua kila timu itojitokeza. Wewe hauna timu
Nini unachoweza yangu wa Simba?
Kwa leo Yanga amejitahidi kidogo, lakini refa akawabeba. Kawapunguzia wachezaji, kawapa penati. Yaani leo Yanga wameshinda kwa sababu kwanza timu ya Pamba sio kuipa adhabu kwa kupunguza wachezaji. Leo mmetengeneza mazingira kwa kutengenezea Pamba kuonekana wapunguze wachezaji. Timu ya Pamba ni timu dhaifu. Haiwezekani timu ya Pamba eti unaipa kadi nyekundu baada ya kuona wachezaji wanaanza kuamka kutaka kusawazisha goli, mkapa kadi nyekundu. Mmewaonea na marefa wa mchongo.
Marefa gani wa mchongo?
Hao hao.
Narudieni tena.
Tarehe 19 tutachomfanya huyu tunakuua. Narudiani tena, Yanga kuanzia leo tunafunga goli 4 na kuendelea. Hii ndio Yanga. Kuna mtu anaitwa Boke, wanataka kumuumiza makusudi, katumwa mtu ili Boke aumizwe, kwa kuwa ushaona huyu Boke sio mtu wa kawaida. Anakula pilau kilo 15. Kuna Aziz Ki anakula kilo 5. Tuna wachezaji mabingwa wa kucheza klabu bingwa. Hii ndio Yanga tunaoitaka.
Yanga hii haikutishi.
Hainitishi. Kwanza leo mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu wa zamani Pacome Zouzoua, lakini Pacome mwenyewe kaniangusha, sio mchezaji yule ambaye namtegemea mimi.
Wa zamani kivipi?
Ni Pacome ambaye alikuwa bora. Ndio maana kipindi kile nikawa nasema Pacome na Chama mzuri Pacome, wakati Chama ipo kwangu. Nimekuja kuangalia leo Pacome, sio Pacome yule, na Pacome kapotea kabisa kama Aziz Ki. Sijajua ni yeye amenitafutia kwa kina Mabeto au imekuwaje? Manake kaniangusha. Pacome alikuwa mimi mchezaji wangu, lakini kaniangusha kama Pacome wa kawaida sana yani. Kaniboa sana Pacome.
Tarehe 19 mjiandae.
Tarehe 19 hiyo nitatoa ahadi. Pale pale Taifa. Hiyo natoa ahadi, sijawahi kutoa ahadi. Lakini tarehe 19 natoa ahadi. Mimi nimekuwa ngoja sasa.
Toa hadi sasa, toa hadi. Toa hadi. Toa hadi.
Sijafika. Sijafika.
No, tulia, toa hadi.
Ngoja, sijafika.
Toa hadi.
Sijafika. Ngoja nifike tarehe 19.
Uoga, uoga.
Sio uoga.
Kaka, kuna Zingeli, tuna Zingeli anachomekea. Tuna wachezaji, tuna Pacome, tuna Chama.
Bwana Shetani, tupe ahadi leo.
Hey. Ya tarehe 19. Tarehe 19 niweke hadi. Unaziona hizi nywele ambazo Dida Mashamsham aliniweka mwenyewe milioni shilingi 90,000. Tarehe 19 Simba akinishinda, naomba wachukue msumari waniweke hapa wanipige pu pu uingie ndani na serikali yetu isiingilie swala. Tarehe 19 nampiga goli 6. Baba Rabiat na Boke ni mrefu, kuna Mzize mtoto mrefu kuliko wachezaji wote.
Sema utaomba msamaha,
Nikiomba msamaha wanipige makofi na serikali isingilie na wafunga tarehe 19. Hii ndio Yanga.
Bwana, umesikia ahadi?
Nimemsikia. Mimi nitakuwa naye tarehe 19. Na hii ahadi nitaitoa mbele yake. Nitampigia simu. Mimi binadamu siwezi kujua 19 usipite.
Weka hadi. Weka hadi.
Tarehe 19 ni mbali binadamu. Sawa. Kama nikifika tarehe 19 nitaweka ahadi na nitakuwa na yeye. Sawa.
Subiri. Kesho Simba anafunga na Azam. Na Coastal. Pale Simba ilivyo mbovu. Na ni barua anacheza utafikiri yani ana malaria. Sasa kesho ukimfunga Coastal, popote ataponiona waninyoe nywele. Hizi nywele zangu naomba zinyolewe na kiwembe kesho. Tena William Simba atakuwepo na kinyago. Kesho mnakufa, hauna timu. Hii ndio Yanga, unaona? GSM. GSM.
Sasa mimi sikunyoa nakupiga.
GSM.
Bwana Shetani. Washalai. Kwema.
Kwema kabisa. Nataka niseme kwamba wachezaji wa Yanga, Makoro, Ubaya Ubwela walikuwa wamewafunga.